Athari za ukame katika kaunti 23, kamishna wa kaunti ya Garissa Boaz Cherutich amewahakikishia wakazi wa eneo hilo kuwa serikali inajitahidi kuhakikisha wakazi wanapata msaada. Akizungumza baada ya kuongoza mkutano wa kamati ya uongozi wa kaunti ya Cherutich, alitetea serikali kutokana na tuhuma za kutokuwa kwa baadhi ya wanasiasa na wanaharakati ambao wanadai kuwa serikali haijajitahidi kwa vyovyote vile. Tupate taarifa hiyo.
Akizungumza baada ya kuongoza kikao cha kamati kuu ya kaunti, kamishna wa kaunti ya Garissa Boaz Cherutich amewahakikisha wakazi wa kaunti hiyo kuwa serikali inajitahidi vilivyo kuwasaidia waathiriwa wa ukame, huku ikipigia debe serikali kwa juhudi inazofanya kuhakikisha kila mmoja anapata msaada.
However, what the national government has done is to release relief food to the affected population. And therefore, I can confirm to you that all the 9 sub-counties have received a relief food, which have been delivered and already distributed.
Kuhusu uwasilishaji wa pesa unaoendelea kwa sasa na unaotolewa na serikali na mashirika mengine kadhaa kusaidia wakazi waliokumbwa na ukame, Cherutich alisema kuwa wanafanya juhudi za kuhakikisha kila mmoja anasajiliwa.
That to ensure the issues of double duplication and double registration, we have a team which brings on board, which brings together all departments doing cash transfer activities, so that we now have the data. This will reduce cases of duplication.
Alisema kuwa mpango wa dharura wa kuhamisha fedha ambao ulianza Novemba mwaka jana umekuwa na mafanikio. Tathmini ya ukame ya Februari iliyofanywa na Mamlaka ya Kitaifa ya Kukabiliana na Ukame inaonyesha kuwa kaunti hiyo ilikuwa katika kiwango cha mgogoro ambapo angalau asilimia 20 ya wakazi walikuwa wameathiriwa na ukame. Hali ya ukame huko Garissa kwa sasa iko katika kiwango cha mzozo na hali inaweza kuwa hatari ikiwa mvua haitanyesha katika miezi ya Aprili na Mei.
The government is doing a lot of work to support activities in this county, and which runs into several millions. A very good example is the emergency cash transfer program, which was rolled out in the months of November and February. The two cycles, targeting 34,000 households, each household receiving 3,000 shillings. So this amounts to 204 million for that duration within that quarter alone. So to make some corrections here, because there have been allegations that our people are not getting support from national government and other development agencies. In our own assessment and what we have established is that there is sufficient support which is going to the households.
Catherine Wewa, LookUp TV.
Mwanamume mwenye umri wa miaka 30 anazuiliwa.